Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, kama kawaida World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza, kukupa habari, taarifa na matukio, kukupasha habari zote ambazo ziko kwenye trending zinazotokea nchini Tanzania, barani Afrika na duniani kiujumla. Naam, na leo World Trending TV tuko na tukio la ghorofa moja ambalo liko kwenye soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam kudondoka kusababisha uharibifu wa mali za watu kama magari, lakini pia nguo na bidhaa nyingine ambazo zilikuwa ziko katika maduka ya watu katika ghorofa hilo. Na World Trending TV tunaripoti tukizungumzia nini ambacho majeshi ya uokoaji na majeshi mengine yaliyoshiriki pale katika hatua za uokoaji na kulinda usalama wa mali za watu na kuangalia uharibifu uliofanyika, lakini pia kwa uokoaji nini imeripoti, sababu gani ambazo zimesababisha ghorofa hiyo kudondoka. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio yote ambayo yanapostiwa na World Trending TV. Lakini pia usisahau kulike, comment, share na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawadondoshea kila siku. Naam. E bwana, asubuhi ghorofa moja pale Kariakoo jijini Dar es Salaam limeporomoka na kusababisha baadhi ya majeruhi na kifo cha mtu mmoja, ambapo mpaka sasa bado haijajulikana kama kuna maiti nyingine ama la, lakini mpaka sasa tunajua kuna maiti moja tu ambayo ilipatikana asubuhi na majeruhi kadhaa ambao waliwaishwa hospitalini. Lakini pia cha kushukuru Mungu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika eneo la tukio kwenda kuwapa pole waathirika wote, lakini pia kwenda kuhakikisha usalama wa mali za watu na raia unapatikana. Aliita majeshi ya uokoaji na majeshi ya kulinda taifa, lakini pia majeshi ya kujenga taifa wamekuja pale kushiriki hatua za uokoaji na kuhakikisha usalama wa watu ambao wamefukiwa ndani ya kifusi hicho unapatikana haraka iwezekanavyo. Lakini kuna sababu kadhaa ambazo zimepelekea jengo hilo kuporomoka. Askari wanaeleza kwamba sababu ya kwanza ni jengo hilo kukosa uimara katika ukarabati wake, lakini pia jengo hilo lilikuwa bado liko kwenye matengenezo kadha wa kadha ambayo yamesababisha mtikisiko kutokana na mafundi kugongagonga ndani, kuchimba baadhi ya maeneo ya jengo hilo ili mradi waendelee kufanya marekebisho ya jengo hilo. Hivyo ni vitu ambavyo vimesababisha jengo hilo kukosa uimara, kusheki na kudondoka, kusababisha uharibifu wa mali. Kama tunavyoona kuna magari, lakini pia kuna maduka ya nguo ambayo yalikuwa na bidhaa ndani na stores za kuwekea bidhaa tofauti tofauti. Kwa kuporomoka kwa ghorofa hilo kumesababisha vifusi kufukia baadhi ya maduka, lakini uharibifu wa magari ambayo yalikuwa yamepaki chini na biashara ndogo ndogo ambazo zilikuwa chini. Lakini kitu kikubwa zaidi, ndani ya ghorofa hilo underground bado kulikuwa pia kuna wateja ambao walikwenda kufanya manunuzi yao, wamekwama huko ndani, lakini taarifa ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa wote wako salama, ila wanasisitiza kuwaishiwa msaada, watu wapambane, wapambanie ili wapate kuchomoka mule ndani haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanakosa pumzi kutokana na kifusi kuziba baadhi ya njia za kupitishia hewa ya oksijeni mule ndani. Lakini jeshi bado linaendelea kupambana kuhakikisha watu wote wanatoka wakiwa salama salimini. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya ni kukumbusha, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio ambayo yatakufikia pindi tu World Trending TV tutafanya update za tukio lolote ama kuposti tukio lolote. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification ya tukio hilo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate pia kupata taarifa, habari na matukio yote ambayo World Trending TV tutakuwa tunayaposti kila siku. Na World Trending TV bado tunaendelea kuripoti tukio la Kariakoo hadi mwisho.